Masaa machache yamesalia kuelekea mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans na mchezo huu unapigwa saa 2 kwa masaa ya huku kusini, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki itakuwa ni saa 3 kamili. Na kwenda kuzungumza na Juma Ayo, huyu ni mchambuzi wa soka, tupo naye hapa Afrika Kusini. Nataka anipatie mtazamo wake kuhusu mchezo huu ambao tunafahamu mkondo wa kwanza pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa walitoa suluhu 0-0, hakuna aliyoweza kuibuka mbabe. Leo hii ngoma inakuja kuamuliwa hapa Pretoria, itakuwaje? Mambo Safi.
Safi, vipi?
Naona umeshajipatia ID yako mapema kabisa ya mechi baadaye.
Kabisa, na tuko tayari kwa ajili ya mchezo muda mfupi kutoka hivi sasa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Unauonaje mchezo mkondo wa pili robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yeah, ni mechi ambayo ni mechi nzuri, mechi nzuri kwa sababu ni must win game kwa timu zote mbili. La hasa mwenyeji ambaye ni Mamelodi anahitaji kushinda mchezo huu ili aweze kujihakikishia nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata. Na ukiangalia sisi ambao tulifika mapema hata kwenye press conference ya jana, na ukipita mtaani watu wanavyotazama mchezo, kiu ni kubwa ya Mamelodi kutaka kushinda, lakini sapoti sio kwa kiwango kikubwa kama ambavyo ukiona zile sapoti ambazo zinapatikana kwa timu za Simba na Yanga hasa wanapokuwepo Dar es Salaam ni tofauti na hapa hali ilivyo. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu na ni mechi ambayo Mamelodi anataka kuimaliza mapema. Mtu mmoja nikiwa mtaani anasema bwana, Mamelodi wanasema kushinda magoli mawili, yani kupata magoli mawili kwenye huu mchezo ni lazima. Sasa tunaona unaona namna ambavyo Waswahili tunasema wanataka mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu ngumu leo kwa timu zote mbili kwa kutokana na matokeo ya awali, lakini ni ngumu hasa kwa Young African ambao wako ugenini, lakini pia wako ugenini wakiwa bado mapungufu yao yakiwa hayajamalizika kwa 100%. Ngoja tuone itakachotokea, lakini kiukweli unaona Mamelodi bado anayo nafasi ya kuweza kujitetea kwa sababu Yanga walishajitetea nyumbani wakashindwa kushinda. Leo Mamelodi wanajitetea vipi? Huku Yanga akiwa na target ya kwamba aweze kupata away goal, Mamelodi wakiwa wataki Yanga apate away goal, na hata akipata basi kuwepo na margin kubwa kati yake na Yanga kwenye aina ya magoli ambayo atakuwa ameyapata. Kwa hiyo setup ya namna timu itakavyocheza tutaanza kuiona masaa machache baada ya walimu wa pande zote kuweza kushusha vikosi ambavyo vitaanza katika mchezo wa leo.
Kwa kurifaa mchezo wa mkondo wa kwanza, unadhani ugumu wa mechi hii ya leo utakuwa maeneo gani?
Ugumu wa mechi hii utakuwa kwenye maeneo machache, lakini eneo la kwanza ni maamuzi kwamba ni lazima kila timu ishinde, lakini kwenye kushinda ni lazima ufunge magoli. Hapo sasa ndo tunarudi kuangalia vikosi vya timu zote kwenye safu zao za ushambuliaji. Uwiano wa Yanga katika mchezo uliopita, achana na michezo iliyopita ambayo amecheza makundi na katika michezo ya ligi, lakini ukija kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mamelodi, uwiano wao haukuwa mzuri. Kwenye nafasi ambazo walizicreate unaona hawakuweza kufunga. The same na Mamelodi, lakini nafasi ambazo Mamelodi walizitengeneza zilikuwa ni chache zaidi kuliko nafasi ambazo walitengeneza Young African. Sasa leo Mamelodi watakuwepo nyumbani. Sifikiri kama wataendelea kushambulia kama ambavyo walishambulia mchezo ule wa Dar es Salaam kwa kushtukiza. Leo najua watakuwa na kwenda zaidi kwa sababu wanahitaji kupata mabao ya mapema. Je, Yanga wana uwezo wa kustahimili dakika 90 wasiconcede bao dhidi ya Mamelodi ambayo tayari Zwane amerejea kwenye kikosi. Atakuwa anaongezeka Peter ambaye alikuwepo katika mchezo uliopita, alionekana kuwa lonely zaidi kwa sababu timu ilikuwa away na ilikuwa inajidefend zaidi. Waleo wanakuwepo, kwa hiyo masaa yote watakuwa wanasogea kwenda kutafuta mabao. Lakini kwa Yanga safu yao ya ushambuliaji hakina mabadiliko makubwa sana. Pacome ni 50-50, tuna uhakika kama mwalimu anaweza akaanza naye. Kwa hiyo maana yake mwalimu baada atarudi na wale wale wachezaji kwa maana ya Musonda pamoja na Clement ambao uwiano katika mchezo uliopita walipata nafasi kila mmoja na nafasi ambayo ni 1 to 1 akuweza kutumia. Kwa mazingira haya unaona maeneo ya ushambuliaji ndio yatakuwa yanatoa zaidi maamuzi. Eneo la katikati na eneo la ulinzi kwa pande zote, hasa kwa kuzingatia mchezo wa kwanza timu zote zilicheza vizuri. Kwa hiyo bato kubwa ni kwenye eneo hili la juu ambalo ni la kutoa maamuzi ya nani abaki ama nani asonge katika hatua inayofuata.
Taarifa zinasema huenda Khalid Aucho akawepo sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga leo hii. Urejeo wake pale katikati unaweza kuongeza nini ambacho kilikosekana katika mchezo uliopita?
Kwanza watu wanaweza kuwa na matumaini, wachezaji na watu wa nje, kuona jina la Aucho kama ataanza kwenye kikosi cha kwanza. Input yake ni kitu kingine kwa sababu alikuwa injury na ujue ukifanyia upasuaji kurudi haiwezi kuwa ni haraka zaidi. Kwa hiyo anaweza kujisikia yuko fit, lakini je, fitness yake ikoje kwenye kucheza mchezo mgumu kama dhidi ya Mamelodi?
Hapo ndipo tunakutana na utofauti. To me, nadhani anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepona, lakini kupona kwake kutaendana na fitness ya kuweza kushindana. Unaweza ukawa kiafya uko sawa, lakini huwezi kushindana. Unaona, yani ni mzima lakini hauwezi kushindana kutokana na mahitaji ya mchezo. Lakini akiwepo kuna wachezaji wenzake wanaweza kaamini kwamba Aucho amepona na wakawa motivated kucheza mchezo wa leo. Kwa hiyo itakuwa ni faraja kwa sababu watu wengi wanatamani kuona wachezaji ambao wako kwenye mechi ya kwanza wanakuwepo. Kwa hiyo kama Halidi atakuwepo itakuwa ni faraja, lakini ita depends na namna ambavyo amepona. Kwa hata mwalimu sidhani kama anaweza akariski. Aidha akiamua kuanza naye anaweza asimalize naye mchezo, ama aidha sipoanza naye anaweza akampa dakika zingine, kwa sababu huyu mchezaji anahitaji kurudi taratibu aweze kuwa na uhakika na uwezo wa 100% ya kuweza kukimbia kwenye maeneo mengi, kwa sababu nafasi anayocheza Aucho inahitaji muda mwingi sana uwe unakimbia na si kutembea. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, kuna kitu kinaweza kikaongezeka hasa kwenye mtazamo wa kumuona, lakini kiufundi haiwezi kuwa rahisi na ni mapema sana kusema kwamba akirejea basi Yanga watakuwa wamekamilika kwenye idara ya kiungo.
Kuna matumaini ya Yanga kushinda Loftus?
Naweza sishinde, lakini natumaini ya kupata away goal mimi naona. Sasa ita depends na away goal imemsaidia vipi. Ukipata goli moja afu Mamelodi akakufunga tatu haikusaidii, unaona, yes. Lakini ukipata goli moja na Mamelodi akapata goli moja, ile away goal
Inakusaidia.
inakusaidia. Kuna timu zimekuja hapa na zimepata matokeo. Uwanja ule nao ni mdogo na ni uwanja ambao ukitazama sio wa kwao, wa 100% ni uwanja wa rugby. Kwa hiyo hata Yanga wakiamua tu kukaza pale vizuri wanaweza kupata kitu. Na sometimes kwenye football inahitaji jitihada. Quality inahitajika zaidi, lakini jitihada ni jambo la muhimu. Unaweza kuwa na wachezaji bora wakashindwa kuwa na jitihada ndani ya uwanja na wakapoteza. Yanga wakijua madhaifu yao kwamba wanakosa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye mchezo kama huu, wakaamua kujitoa kwa wale waliopo, kama ambavyo walijitoa kwenye mchezo wa kwanza Dar es Salaam, they might get something. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga kwangu kusema anaweza kushinda, kwa nini siwezekane? Football inawezekana, lakini nampa nafasi ndogo ya kuweza kushinda, lakini nafasi ya kupata goli la ugenini naona inaweza likawepo.
Tukimalizia, pitch ile nimeitazama vizuri, sio bora kama ya Benjamin Mkapa, bali inaweza kusema inafanana na pitch nyingine za viwanja vya mikoani pale nyumbani Tanzania. Inaweza kuwa na advantage kwa Yanga kwa sababu viwanja vya namna hii, pitch za namna ile wamekwisha kuzizoea.
Ya, na sidhani kama wanazoea. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unacheza kwa sababu mazingira yanakulazimu kufanya hivyo.
Unazoea shida.
Huwezi ukasema kwamba pitch kama haiko kwenye ubora basi unakuwa umezoea. Lakini kucheza kwako kwenye hayo mazingira unapata experience ya kucheza kwenye pitch ya namna hiyo. Hicho ndicho kinaweza kikawasaidia. Lakini pitch ya Taifa ama kwa Mkapa pale ukitazama na pitch ya Loftus pale unakutana na vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu anaweza kapanga plani yake, tunataka tucheze pasi nyingi lakini za chini za haraka na uwanja ukisiwe supportive. Yote kwa yote uwanja huwezi kuwa kigezo namba moja ya kuwafanya Yanga wasipate matokeo. Wamecheza kwenye viwanja kama hivyo tunavyosema, ili kupata hiyo experience ya kucheza kwenye uwanja ambao unaweza kuwa na mfanano kama ule wa jana. Kwa hiyo hata Shinyanga, Dodoma, wapi bado wana compete tu na wachezaji wa Kiafrika, wanajua mazingira ya miundombinu ya Kiafrika. Hii haiwezi kuwa sababu namba moja. Ita depend tu na namna ambavyo yale ambayo wameelekezwa na mwalimu akayafanye yatakavyokuwa yametekelezwa kwa asilimia zote.
Juma, asante sana, tukutane uwanjani.
Inshallah.
Shukrani sana. Huyo ni Juma Ayo, mchambuzi wa soka kutokea Tanzania, akitoa mtazamo wake kuhusiana na mchezo huo ambao uko mbeleni. Saa 2 usiku utakwenda kutimua vumbi pale, na ni Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, mchezo ule wa mkondo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulishuhudia suluhu. Leo itakuwaje? Leo ni fainali ndani ya robo fainali. Nani anakwenda nusu fainali? Ni Mamelodi ama ni Yanga? Tusubiri tuone. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote. Endelea kukaa karibu na Kishamba TV, chaji simu weka bando. Jina langu ni Teddy Tino, kama kawaida ripota wako wa zamu, niko hapa Afrika Kusini na nyuma ya kamera ni Adam Almasi.